Jana niliwaambia nitarudi. Na kweli nimerudi. Na ujio wangu mimi kuja kwangu hapa ni kutokana na ujio wa mumewe jana huyu kuja hapa. Na alipofika hapa kaniona mimi. Hicho ndio kitu ambacho mimi kinaniumiza sana katika akili yangu. Nikaona kwamba Sakina yuko katika maangamizi makubwa na mumewe. Kwa sababu ule ujio sio mzuri. Wewe mwenyewe unafahamu mumeo yule mwanga. Tena mwanga kweli kweli. Sio mwanga wa kubabaisha wa mchezo, ni mwanga. Sasa mimi nimeona kwamba lazima nije niweze kumnusuru mwanao maskini. Nadhani ulikuja na talaka hapa. Na talaka wote tumeisoma. Kwenye ile talaka mumeo kaandika, aliyekutuma mwambie akupe talaka. Yaani anamaanisha kwamba mimi ndio nitoe talaka.
Asante kwa upendo wako.
Mimi wakati huyu ni mjukuu wangu nikupe talaka mimi? Kanitusi sana yule kijana. Sasa nasema ile talaka sio talaka halali. Sawa? Sasa niwaulize Somoe, G, mama na Sakina, tutaipataje talaka halali?
Hatujui.
Hapa panatakiwa ushirikiano mkubwa sana wa kuweza kuipata hii talaka. Hasa kwako Sakina. Sasa basi, Sakina, unatakiwa urudi kwa mumeo.
Babu, nirudi tena kwa yule mwanaume? Siwezi babu.
Mtoto koma we. Sikiliza maneno anayokuambia babu yako.
Lakini mama, nitaendaje tena kwa yule baba?
Dada, kumbuka familia yako bado tunakuhitaji na tunakupenda. Basi msikilize japo babu.
Sheria kabisa ya Mungu, ile sio talaka. Sawa? Sasa tutaipataje sisi talaka halali? Sakina, ni kurudi kwa mumeo ili tuipate talaka iliyokuwa halali.
Shafi, njoo basi, niko hapa nyuma ya nyumba yenu. Aya.
Yaani umeniwahi kidogo tu. Nilikuwa nasubiria jua lipoepoe nichomoke.
Kwa ningekukosa.
Niambie.
Poa. Sasa mimi nimekuja tuongee kidogo mdogo wangu. Unajua siwezi kusema itatokea, ila sipendi au sitapenda itokee shida au upate shida ikiwa mimi nipo. Shafi, wewe na Aisha ndoa yenu bado changa. Tena ni changa kabisa. Sidhani hata kama miezi miwili imepita. Lakini toka mkewe amepata ile shida mpaka leo umemwacha nyumbani kwao. Unadhani nini kitatokea?
Nakubali. Je, kalete kikombe cha maji alafu ya jaza. Yaani yule mtoto mimi ananitusi wakati mama yake naweza nikamuoa akazaliwa yule. Eti mimi nimwandikie talaka Sakina, wakati Sakina mjukuu wangu. Hayo alo matusi makubwa sana. Yaani amenichoma. Mimi siwezi kuvumilia jambo kama hilo hata siku moja. Na Yes, amesema kwamba nitapambana naye. Mimi ndio nitapambana naye zaidi.
Fanya hivyo kaka.
Vipi bwana?
Na maji mjukuu wangu haya. Sasa nisikilize Sakina. Wewe na wadogo zako rudi kwa mumeo, kamwombe msamaha, na hakika atakubali msamaha utakao uomba wewe. Jifanye wewe mjinga, hujui lolote. Ushanielewa?
Ndiyo baba.
Je, kamwombe msamaha shemeji yako. Somoe, kamwombe msamaha shemeji yako. Mmenisikia sio?
Ndiyo baba.
Msindikizeni dada yenu.
Sawa.
Kuna kitu nimekisahau. Usiku mumeo hatakuhitaji. Sawa?
Sawa baba.
Umeelewa?
Ndiyo.
Maana yake tendo la ndoa.
Sawa baba.
Sawa? Haya. Nendeni.
Mwanangu, umesikia maneno aliyosema babu yako? Haya wanangu.
Mimi naona yuko sehemu salama, mbona pale kwako?
Shafii, unajua sisi wanawake tukiwa tumetoka kwenye hali kama ile huwa tunatamani sana kuwa karibu na waume zetu. Na sio kujifungua tu. Yaani sisi huwa tunapatwa na hisia kipindi cha kukaribia hedhi, tukimaliza hedhi na kama hivi ukitoka kujifungua. Yaani tunapenda kuwa karibu na waume zetu kwa sababu ndio kipindi ambacho huwa tunapatwa na hisia kwa haraka zaidi. Kwa hiyo wewe unavyomwacha Aisha kule kwao mpaka leo, unaweza ukashangaa hata amelala na babu yake.
Hadi aseme nimemwacha bwana.
Mimi nakwambia kweli, kwa sababu kipindi alichonacho Aisha sasa hivi ni kipindi ambacho mwanaume yoyote anaweza akamshawishi na akatoka naye na wewe akakusahau.
Kwa maneno yao, asante kubaya wako.
Za asubuhi mume wangu.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba.
Kama shemeji.
Marahaba, karibuni.
Asante. Shemeji, sisi tumekuja tunaomba msamaha shemeji kwa yale yote yaliyotokea jana. Kweli tumejua tumekukosea sana. Kwa tunaomba msamaha wako.
Ni kweli shemeji, tumekaa sisi wote tumejadiliana tulichokifanya ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo tumekuja kukuomba radhi, tunaomba tusamehe sana.
Kweli mume wangu, nimegundua bwana nimekosea. Naomba unisamehe sana mume wangu. Nimekaa nimefikiria kwa hichi ambacho nimekifanya jana. Haki ya Mungu tena mimi nimekukosea babangu. Naomba unisamehe mume wangu, mwenzio siwezi. Naomba unisamehe babangu.
Nyanyukeni. Nyanyukeni.
Najua nimekukosea baba.
Unajua unanichanganya.
Mimi sikufichi. Sasa mimi nilijua hata mjomba wako ameshakwambia, kumbe hajakwambia chochote.
Hajawahi kuniambia chochote. Yaani wewe ndio umepata akili ya mimi kuja kuniambia hayo mama. Basi sawa, mimi nimekuelewa, ngoja nikaongee naye.
Sio kuongea naye, nenda kamchukue umrudishe nyumbani kwako. Wewe unasema kuongea naye, usije ukampoteza afu kaanza kuja kuniambia oh, dada yangu sijui nani. Kamchukue mke wako mrudishe nyumbani kwako, kwa sababu mimi hapa ninavyokuambia nilishaenda kumuona, hana shida kihivyo, anaongea vizuri, anacheka. Yaani vishida ni vile vidogo vidogo tu kama kumpikia, na wewe si unaweza kumpikia mkeo.
Sasa dasema mimi nishindwe kupika kweli? Kupika naweza.
Sasa kinachokushinda nini mpaka leo unamwacha pale?
Basi sawa, nimekuelewa dada.
Kamchukue ndugu yangu.
Mimi nakupenda wenzio.
Najua.
Haya poa.
Asante kubaya wako.
Nikusamehe mke wangu.
Asante.
Je, Somoe.
Be.
Mmejifunza nini kupitia hili?
Tusiingilie mambo yasiyotuhusu.
Msiingilie mambo yasiyowahusu.
Ni kweli shemeji.
Nishawahi kuwadharau hata siku moja?
Hapana.
Nishawahi kuwatukana hata siku moja?
Hapana
Hapana shemeji.
Leo mnadiriki kusimama kwenye uwanja wangu na kuniambia mchawi mkubwa wewe. Mimi mchawi? Nishawahi kuwaroga?
Odi wenyewe. Odi. Vipi?
Safi mambo. Karibu.
Asante. Vipi?
Poa.
Njoo basi, mbona linga? Mama.
Poa mzima.
Upo.
Niko poa sijui wewe.
Mimi niko fresh. Nilete basi kistuli nikae jamani. Nimechoka. Vipi?
Safi, karibu. Nakuja.
Kama mnafuga fuga kuku sasa hivi?
Tunafuga kuku.
Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako.
Hivi unaendeleaje mke wangu?
Mimi sijambo, kama unavyoniona, naendelea vizuri.
Sasa kama unaendelea vizuri mke wangu, sasa urudi kwenye mji wako. Hivyo ujiulizi mimi nani ananipikia? Ujiulizi nani ananichemshia maji ya moto na baridi hili unavyoona? Yaani ujiulizi chochote hivi kweli mke wangu?
Sasa mume wangu, mimi nilikuwa nasubiria tu wewe unifuate.
Nikufuate tena mke wangu? Mimi nimekumisi bwana, niko sana mpweke.
Usijali, mimi nipo kwa ajili yako.
Basi turudi nyumbani.
Sawa, si ushakuja kunifuata basi tutaondoka wote. Ila kabla ya yote inabidi tumshirikishe mama.
Sawa. Sasa kuna shida gani jamani?
Sawa. Mama,
Kumbe mama uko ndani?
wewe jimalize tu.
Ndio tena jimaliza kwa toni ya mbili mshikaji wangu.
Nishawahi kuwaroga?
Hapana.
Hivi kama mimi ningekuwa mchawi, nyie mpaka leo mngefika makamu haya?
Hapana
shemeji.
Mlikuwa mkifunga shule, si mlikuwa mnakuja mnakaa hapa mwezi mzima? Mshamka na matope hata siku moja miguuni? Mshamka mmechanjwa chale? Sasa uchawi wangu mimi umetoka wapi?
Shemu, zile ni hasira tu, ndio maana tumeomba msamaha.
Somoe, mlisahau kwamba mzigo wa kesho haubebwi leo.
Mama ndio anafundisha matusi.
Hapana shemeji.
Hapana shemeji.
Mmenikosea sana. Sasa mlifanya hili ni kosa. Lisije ikajirudia tena kwangu wala kwenye jamii iliyowazunguka. Mimi nimewasamehe.
Asante shemu.
Karibuni.
Asante.
Baba. Ah, baba mzima.
Zima.
Za nyumbani.
Sawa.
Ah. Karibu babangu.
Asante mama. Mama bwana, mimi nimekuja hapa. Kuna jambo niliongea na mwenzangu. Sasa mwenzangu akasema naye ni vizuri na yeye tukakushirikisha. Mwenzangu sasa hivi anaendelea vizuri mama. Unajua tena mwanao mimi kule niko peke yangu, sina mtu wa kunipikia. Basi ndio hivyo. Sasa nikawa namwambia mwenzangu basi mwambie mama. Naona ananitupia mpira mimi.
Shafi mwanangu. Hivi hilo kweli la kufikiria kwanza kuwaza kabisa. Mnatupia na mpira tumwambie mama. Kweli wanangu? Ah, msinifanyie hivyo. Wewe huyu haki yako. Halali yako kabisa huyu.
Babu. Za muda.
Salama. Habari za huko?
Nzuri. Babu, kazi yetu imekwisha. Nimefanya kama ambavyo ulinituma. Sijaacha neno hata hili moja. Na nina imani kwa yale maneno ambayo umeniambia nimwambie Shafi atakuwa amenielewa. Kwa sababu hivi ninavyoongea mpaka sasa ameshaenda kwa mkwe wake kwa ajili ya kumchukua mke wake.
Una uhakika amekuelewa?
Nina uhakika amenielewa kwa sababu nimefanya kama ambavyo wewe uliniambia.
Maana usije kuwa unaongea yeye anaingilia huku, yeye anapitiliza, anatokea huku. Uhakika unao ulichokuwa unamwelekeza amekuelewa?
Mimi nina uhakika babu amenielewa. Labda yeye mwenyewe tu amue kuharibu.
Pigie simu, pigie tumsikie kama amefika.
Mpaka unipe taarifa mimi tena.
Samahani. Halo.
Aisha.
Shafi.
Weka loudspeaker hiyo.
Vipi? Umefika?
Ndo nipo nimefanikiwa. Mvua sio kubwa sana.
Sasa nilikwambia mkaongelee mvua.
Haya basi sawa.
Mimi mwenyewe sielewi babu. Lakini nimemwambia kama ambavyo wewe uliniambia. Shafi, unanisikia?
Inanyesha lakini mambo yanaenda vizuri.
Kata simu. Nimemwelewa sasa. Huyu yuko kwa wakwe zake, anaogopa kuongea hapo. Yuko na mama mkwe yake nafikiri na mkewe. Amekuelewa, ameshafika tayari huyo.
Kwa hiyo babu, kazi yetu itakuwa imekwisha.
Hiyo tayari imekwisha. Wewe kaendelee na kazi zingine.
Sawa.
Ngoja niwahi shamba ngedere huko.
Sawa babu.
Haya.
Ndio hivyo basi mama.
Nani amepiga simu?
Mdogo.
Anataka nini?
Alikuwa anaulizia tu kama huku mvua zinanyesha, maana kule mvua zinanyesha kubwa sana.
Aisha, wewe si nishakukataza mambo ya kufuatiliana kwenye simu? Eh? Kama hujaelekezwa mwanangu, wakati watu wamekaa chini wamekufunda. Hebu acha ujinga huu.
Lakini mama huyu ni mume wangu.
Sawa ni mumeo. Lakini hata kwenye simu asiongee na watu basi wewe muda wote unaona wivu. Sipendi hiyo tabia Aisha.
Mimi mke wake nina haki naye.
Najua.
Aisha, usijibishane na mama basi.
Babangu, hebu mchukue mke wako mwende.
Maumivu, upweke, manyanyaso, ugomvi, maumivu, maumivu. Samahani, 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 samahani. Oh, oh. Ay, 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 ay. Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kwa ubaya wako,